Peter Mwangi na Frida Ndinda waliibuka washindi katika mbio za riadha za kilomita 21 kwa mbio za toleo la 21 la Standard Chartered Nairobi Marathon zilizofanyika katika uwanja wa Parklands Sports Club jijini Nairobi, tukio ambalo lilileta pamoja wa watu karibu 1500. Mwaka huu wa 2025 mbio hizo zinakusudiwa kukusanya zaidi ya shilingi milioni 70 kupitia Standard Chartered kwa ushirikiano na washikadau wengine, mpango wa kimataifa wa benki ambao unawapa nguvu vijana haswa wanawake na watu wenye ulemavu kupitia elimu, ajira na ujasiriamali.
Usipite mbele ya kamera.
Akizungumza baada ya ushindi, Mwangi alisema ushindi huo ni ishara nzuri ya utayari wa mbio kuu. Hafla ya utayarishaji wa mbio hizo inakuja kabla ya toleo la 22 la Standard Chartered Nairobi Marathon lililopangwa kufanyika Oktoba 26 mwaka huu wa 2025 katika bustani ya Uhuru. Hafla kuu inatarajiwa kuvutia zaidi ya washiriki 30,000. Tayari zaidi ya wakimbiaji 18,000 wamejiandikisha kabla ya tarehe ya mwisho ya Oktoba 10, na wanariadha zaidi ya 60 wasomi wakithibitisha katika vikundi tofauti, pamoja na mbio za kilomita 42 kamili, mbio za nusu ya kilomita 21, mbio za kilomita 10 na mbio za magurudumu ya kilomita 21. Miongoni mwao ni Wakenya Lazarus Too, bingwa wa kitaifa wa Orange Fikwe Donald Sambu, mshindi wa mwaka 2021 MTN Kampala Marathon Stephen Mugabe, ambaye alishiriki katika hafla za kimataifa kama vile TCS, New York Marathon na Cecilia Alonyo.
So today we are here for the second warm-up race towards the Standard Chartered Nairobi Marathon. It's going to be held on the 26th October 2025. So we've asked our sponsors to come in as well as our participants to come and run. We're at Parklands Sports Club today, and most people have done 6 kilometers, 10, 15, as well as 21 kilometers. We've also had very many of our sponsors activating. You can see the place looks very nice, and other people have registered for the marathon that's upcoming. What are we doing? We're just trying to bring a movement where people can train as they get ready for the fun and great, great vibes for the Standard Chartered Nairobi Marathon. I hope you've registered. The turnout has been amazing, amazing, amazing. Thank you, Nairobi. All of you have turned up in great numbers, and this is a turnout we're expecting for our marathon come 26th of October. This year we aim to raise about 70 million towards Future Makers, and that money will come from our 30,000 people who are going to register for the marathon, for the Standard Chartered Nairobi Marathon. As you well know, our Future Makers program supports women, the youth, as well as persons with disabilities to learn, earn, and grow. We have very fantastic programs that we are running across Kenya from these marathon sponsorships, as well as our contributions during registrations. So it's going on okay. And I just have one thing to say. Thank you, thank you to our sponsors as well as our marathon participants. Keep on registering. Please register as soon as possible. The slots are running out. By 10th October, all registrations will be closed. So please register. They are all selling out very quickly. So please register. If you don't know, it's www.nairobimarathon.com. Please register.
I think we've made a lot of progress. We're almost there, just fine-tuning a few of the details. Obviously, as we get closer to the date, there's a lot of logistics that we have to put together. But in terms of whether it's registration, getting our partners on board, getting the various approvals required from Athletics Kenya, all that is already done. So I would say we've made a lot of progress, and within the next couple of weeks, we should be winding up on the preparations. So at the moment, we have registered about 18,000 plus runners and counting, and I think we should be able to meet our targets by the 10th of October. We're targeting 30,000 runners, so the runway for those who haven't registered is getting shorter and shorter. Now, I think what we've done is incrementally we listen to the feedback that we get every year. So for example, if you look at the 42 kilometers race, one of the biggest challenges we've always had is the congestion at the finish line. So we've actually created an expressway for the 42 kilometers runners. They'll be separated towards the end just to make the finish much clearer. We've also expanded the finish line.
So that now we can be able to create more space for the runners and just make sure that we create a bit more space, especially for the 42, 21 and the 10 that interact towards the end. In terms of the route as well, a lot more support with our partners. One of the feedbacks that we've always received is that towards the Kikuyu side of the 42 kilometers race, it's a bit lonely. So again, providing more support, hydration, entertainment. So yeah, this year we're going all out to make sure it's a much better experience.
Mbio za riadha zitakazokuwa Parklands Sports Club zitafuatwa na toleo jingine la utayarishaji huko msitu wa Karura, kambi ya matibabu huko Kibera na vile vile huko Mombasa, wote wakiongoza kwenye hafla kuu mnamo Oktoba 26. Waandaaji tayari wametangaza mfululizo wa maboresho ya kuinua uzoefu wa siku za mbio. Kwa mara ya kwanza, mbio za kilomita 42 zitakuwa na kituo cha kipekee cha kumaliza kwa wakimbiaji wasomi, wakati mbio za kilomita 21 na za kilomita 10 zitamaliza katika sehemu tofauti ndani ya bustani za Uhuru kupunguza msongamano. Sehemu ya kutembea kwa mkimbiaji baada ya kumaliza imepanuliwa kwa asilimia 30 ili kuboresha mtiririko wa usalama. Kwa kuongezea, timu za medali zimeimarishwa na wafanyakazi zaidi na eneo jipya la picha litakaloruhusu washiriki kupiga picha za hali ya juu bila kuzuiliwa. Nikiripotia Kongowea TV kutoka kaunti ya Kakamega, langu jina ni Clavia Lichoti.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha taarifa za mida saa 10. Hadi wakati mwingine, niite kaka Isaac Peculiar Majaliwa.